Mimi kama mlemavu, kuna maswali ambayo ninajiuliza. Tangu tupate katiba mpya ambayo ni 2010 na katiba ikazinduliwa, ina maana hatujawahi kuwa na politicians walemavu ambao wanaweza kuangazia masilahi ya mlemavu, ama wao walishiba na baada ya matumbo yao kushiba wakaona ni vizuri watuachilie sisi walemavu tuendelee kuteseka, kuhangaishwa na saa zingine pia kukandamizwa. Sasa ni nani asiyejua ya kwamba mlemavu kuna privileges ambazo ako nazo, ikiwemo kuondolewa kutozwa kodi, ndio wazungu wanaita tax exemption. Na kwa kawaida sijui ni nani aliweka hii sheria ambayo ni kandamizi. Lazima after 5 years urenew. Hata kurenew haina shida. Swali ni una renew na yet daktari ameshasema ya kwamba wewe hauwezi ona, wewe hauwezi tembea, wewe hauwezi ongea, na ameandika ripoti yake. Sasa kama ameandika na akasema hivo, mbona ushinde after every 5 years kupeleka hiyo report? Hatukatai, pengine Mungu huwa anajibu maombi na unaweza jipata umeona, umetembea, umeongea ama umeacha kuwa chizi. But kama mtu hajapeleka hiyo evidence ya kwamba alikuwa haongei na sasa anaongea, alikuwa haoni na sasa anaona, alikuwa hatembei na sasa anatembea, mbona apeleke hiyo report, ashinde akipeleka? See, once the doctor has confirmed that uko na disability, mbona ushinde uko kwa ofisi ukienda kureplace, kupeana madocuments zako, sijui nini? Nyinyi walemavu ambao mko hapo na mko na nguvu ya kubadilisha hii maneno, kama vile mtu akiajiriwa kazi, si pia hii tax exemption ikuwe permanent and pensionable? 'Cause hii ni kitu inafaa iangaliwe tena. 'Cause wakati unaenda kujaza hizo vitu, unapotezea mwajiri wako kazi, masaa ya kufanya kazi. Na isisahaulike hiyo bado kwa pension itakatwa. Wakati wewe sio makosa, daktari amesha, si wewe uliofanya hayo makosa. Daktari amesha confirm that fulani na fulani ama fulani wa fulani ako na hii shida, na after tumemuexamine tumeona ya kwamba anafaa kukuwa exempted from paying tax. Hii ni swala ambalo kama kuna mlemavu ambaye haoni ama ako na disability yoyote na ako kwa county ama ako kwa National Assembly, ni mswada unafaa upitishwe haraka iwezekanavyo, ndivyo tusishinde hapa tukipoteza wakati. Ukishakuwa confirmed wewe disability yako haiwezi imarika, wacha tusishinde tukiitishwa documents ambazo Saa zingine pia kuzipata ni ngumu. Pia hizi mambo ya vetting, kwani saa zingine vetting ya walemavu huwa inafanywa, hata hakuna tangazo limewekwa kwa redio, hakuna kitu ingine imefanyika, kwani walemavu walikosa kiongozi kabisa? Wasee, si mjitokeze bwana. Hiki ni kilio, unaweza sikia vile watu wanapoteza pesa. Sasa kama mtu anafanya kazi na ako na disability na ako Mandera, atumie pesa kupeleka documents Nairobi, na ni documents zingine alikuwa ashapeleka, na hizo documents zenyewe zilikuwa zina confirm huyu mtu ile disability ako nayo ni permanent. Sasa si hata nyinyi mnatukosea. Kitu kama ni privileges za mlemavu ziache kupewa documentation mingi. The first document ikishaonyesha, bas, ikuwe tumekafunga hayo maneno. Na mimi nimemaliza. But vile Samson Waweru anaongea, na kwa sababu yeye anaonekana ako vocal, anafaa aongee na mapoliticians wapitishe hii kitu. Eh? Ukishakuwa exempted from tax, usishinde ukiitishangwa sijui nini nini, sijui enda tuletee hii, enda sijui tuletee compliance certificate, sijui ufanye nini. Hehe. Bora huo una feel hiyo mambo ya tax, but usikuwe unasumbuliwa. Tupewe ample time ya kufanya kazi. Si after 5 years stress tena inaanza. Sheria kandamizi hizo tunafaa tuzipinge sana. Unajua kutembea kwa Nairobi ama kutembea mahali popote, kama we ni mlemavu vile ni costly. Lazima ulipie mtu fare, lazima ujilipie fare, lazima umnunulie lunch. Kitu yenye mtu mmoja anafanya, mlemavu anafanya na mtu mwingine. So, si mtutolee hiyo kitu please. Please. Tuondoleni hiyo maneno ya kusumbukanga na kuhangaikanga ovyo ovyo. Bwana we, nimemaliza.